NMB Bank for winning the award for being recognized as the best bank of the year, Tanzania.
Akiongea mara baada ya kupokea tuzo hizo kwa niaba ya benki hiyo ya NMB, afisa mkuu rasilimali watu wa benki hiyo Emmanuel Okonai amesema tuzo hiyo inatokana na kubuni na kupeleka bidhaa sokoni ambazo zinajibu changamoto mbalimbali za kifedha kwa Mtanzania mmoja mmoja na kwa nchi kwa ujumla.
Ushindi wetu wa benki ya NMB umekuja kutokana na juhudi kubwa sana ambazo zimefanywa na wafanyakazi katika kuhakikisha kama ni benki inayokuwa inatoa masuluhisho ambayo yanatokana na matatizo halisi kwa wateja wetu. Kwa hiyo kwa mwaka 2022 tumejitofautisha, tumefanya mambo mengi sana kwa maana ya kutoa masuluhisho mengi na bidhaa nyingi ambazo zilikuwa zinakwenda kwa address moja kwa moja matatizo kwa maana mahitaji ya kifedha.
Kwa upande wa tuzo ya CEO bora Tanzania kwenye sekta ya mabenki kwa mwaka 2022 imenyakuliwa na mkurugenzi mtendaji wa benki ya NMB Ruth Zaipuna.
Uwezo wake ambao ameweza kuonyesha katika kuhakikisha anaendesha benki hii katika misingi ya utawala bora na katika misingi ya kibiashara ambayo inakwenda kugusa moja moja kwa maana ya mahitaji ya Watanzania wote. Lakini pia imeifanya benki yetu kuwa ni benki ya tatu Afrika Mashariki kwa maana katika kutengeneza faida. Imekuwa ni benki ya tatu kwa mara ya kwanza baada ya faida iliyopata mwaka jana.
Benki ya NMB ambayo ina wafanyakazi zaidi ya 3500, matawi 227 na mawakala 18,000, kwa mwaka 2022 imefanikiwa kuvunja rekodi ya kupata faida ya shilingi bilioni 426 baada ya kodi, hivyo kuwa benki ya tatu Afrika Mashariki kwa kutengeneza faida na kunyakua tuzo mbalimbali 23 za kitaifa na kimataifa. Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.